Leo nataka nikupe hii siri ambayo inawezekana watu wengi wanakuwa hawawezi kukwambia kwa sababu aidha hawajui au kuna kitu ambacho wanaficha kwa manufaa yao. Lakini kama wewe ni mmoja wa watu ambao wanasumbuliwa sana na reflux acid, kuna hivi vitu viwili ambazo unaweza ukafanya. Kitu cha kwanza, jitahidi sana kuwa unakunywa maji la at least glass moja kabla haujala chakula. Hii itasaidia kupunguza ile uchochezi wa asidi ambayo iko tumboni ili usije ukapata changamoto za kiungulia. Lakini kitu cha pili ambacho unaweza ukakifanya ni kwamba maji ambayo unakuwa unakunywa, jitahidi kuweka chumvi kidogo na ukoroge huo unakunywa maji ambayo yana chumvi kidogo. Hii pia inasaidia kupunguza changamoto ya reflux acid. Sio kwamba hii ni tiba kamili, lakini inasaidia kupunguza hizo changamoto ambazo watu ambao wana reflux acid wanazipata. Kama wewe ni mmoja wa watu ambao wamekuwa wanasumbuliwa sana na tatizo la reflux acid, unaweza ukachukua namba yangu bio ukanipigia nikaweza kukusaidia. Mimi nasaidia watu kwenye mlo, lakini pia nasaidia watu kwenye tiba ambao ni dawa, lakini pia nasaidia kuwasimamia watu ambao wana tatizo la reflux acid, kwa sababu bila kumsimamia mtu ambaye ana tatizo hili, lazima mwisho wa siku atakuona dawa yako haifanyi kazi, kwa sababu dawa inaenda na masharti, inaenda na miko, inaenda na usimamizi. Kwa hiyo bila kufanya hivi vitu inakuwa ni ngumu mtu huyu kuona matokeo, kwa sababu unajua mgonjwa mara nyingi anatakiwa kukumbushwa na mara kwa mara anatakiwa aulizwe kama kanywa dawa na katumia dawa ipasavyo. Sasa wengi unapokuwa unamwacha, basi anaweza akajikuta kwamba anarudia kufanya makosa ambayo alitakiwa ayakwepe ili aweze kupona kwa haraka. Kama wewe ni mmoja wa watu ambao wanasumbuliwa na tatizo la reflux acid, chukua namba yangu bio nipigie niweze kukusaidia.